Kwamba mwitikio umekuwa mkubwa mpaka dakika hii, na nitatoa mifano. Kwa mfano, mkoa wa Dar es Salaam wenye majimbo 10 ya uchaguzi, kuna zaidi ya wagombea kwenye majimbo mbalimbali 72 kwenye majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani mwitikio umekuwa mkubwa. Kweli hakuna jimbo lenye wagombea chini ya watatu, na hayo ni majimbo kama jimbo la Kawe, pamoja na umahiri wote wa Mheshimiwa Halima Mdee, lakini bado kuna wanachama ambao wameonyesha nia ya kugombea.
Katika tangazo hili upande wa urais na wenyewe nao lilihusisha?
Kwa upande wa rais, kwa kweli hatukuwa tumefungua milango, lakini katiba yetu iko wazi. Kama kuna mwanachama anataka kugombea, anachopaswa kufanya ni kuandika barua yake kwa katibu mkuu.
Na hapo katika upande wa wabunge, imekuwaje wabunge anahama kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine ambalo pia huko huko kuna mgombea mwenzake au mbunge mwenzake ambaye ameshiriki naye kwa miaka 5?
Ya, niseme ni kweli kwenye waliotia nia kuna majimbo ambayo kuna wabunge ambao wanafanya kazi nzuri, lakini kwa sababu chama chetu kinaamini kwenye demokrasia, wako watu ambao wamejitokeza kugombea majimbo hayo. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona kimevuta tuseme hisia ni jimbo kama la Tunduma. Unakuta jimbo la Tunduma kuna mbunge wa Chadema na jimbo jirani la Momba lina mbunge wa Chadema, lakini mbunge wa Momba Mheshimiwa David Ernest Silinde ameonekana ametia nia jimbo la Tunduma ambako kuna mbunge Frank Mwakajoka.
Kuna majimbo ambayo yalikuwa na wabunge wenu ambao hawajajitokeza kutangaza nia.
Mfano jimbo la Rombo, Mheshimiwa Joseph Selasini mpaka tarehe ya mwisho hakuwa ameonyesha kwamba atagombea jimbo hilo. Ukienda jimbo la Moshi vijijini alishatangaza kwa umma, kwa hiyo hajatia hata nia kwenye hilo jimbo.
Kutokana na hili la jimbo moja kukutana watu 10 na wengine ni pamoja na wale ambao walikuwa ni wabunge wa jimbo hilo, hamuoni kwamba mnaenda kuzoofisha baadhi ya wanachama au wanasiasa hao ambao walikuwa tayari ni wabunge kwa miaka mingi?
No, kwa kweli mimi sidhani. Ndio maana ya kuwa na demokrasia pana ndani ya chama. Mbunge wananchi wanampa mkataba wa miaka 5 na watampima baada ya miaka 5. Kwa hiyo hata wanachama ndani ya chama waliompa hiyo fursa ya miaka 5 kwenye maeneo yao wana haki ya kujipima. Mtu akijipima akiona kwamba mimi ninatosha zaidi kuliko mbunge aliyepo, hatuwazuii.
John Mrema huyo mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na uenezi na mambo ya nje kutoka Chadema. Lakini sasa hebu nikupitishe kwa ufupi tu uone mambo yenyewe yalivyo katika mchakato huu wa ndani ya chama cha Chadema, namna ambavyo shughuli ilikuwepo. Mtifuano wa ndani huo unaonyesha mchakato wa ndani wa wabunge. Pazia ilipofunguliwa ilikuwa ni Januari 29 na mwisho uliokuwa umewekwa ni Machi 30 kwa wale ambao walikuwa wanatangaza nia za kutaka kuwania ubunge pamoja na udiwani ndani ya chama cha Chadema. Ambao hawajajitokeza ni Joseph 30 Rombo, Wilfred Lwakatare Bukoba mjini, Jafari Michael Moshi mjini na Anton Komu Moshi vijijini ambaye ametangaza kwenda NCCR Mageuzi. Waliojitokeza katika baadhi ya majimbo, Ubungo wamejitokeza watu 7, lakini yupo Kubenea mwenyewe ambaye ni mbunge na Boniface Jacob meya wa Ubungo naye pia amekwenda huko. Kinondoni wapo wanne, Susan Limo mbunge wa viti maalum na Mustafa Muro diwani wa Kinondoni naye ameonekana kuvutiwa kutoka Ubungo. Kawe wapo watatu, Halima Mdee na Joel Mwakalebela. Hao ni miongoni tu mwa wachache ambao wamejitokeza kuwania katika hayo majimbo. Kibamba wapo watatu, lakini mmoja ni John Mnyika mwenyewe na pia kuna madiwani wawili wa Chadema na wenyewe wanamezea mate ubunge wa eneo la Kibamba. Taendelea kuonyesha namna ambavyo huo mtifuano wa ndani ya chama unavyoendelea. Hao ni waliojitokeza katika baadhi ya majimbo hayo. Segerea yupo diwani Patrick Yasenga, diwani Manase Mjema, John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema ambaye ametoka kuzungumza hivi punde na anawania ubunge wa kule maeneo ya Segerea. Mambo atakuwaje tutaona. Baadhi ya viongozi ambao wanagombea ni Patrick Ole Sosopi ambaye anakwenda Isimani, Grace Tendage ambaye anataka kwenda kule Kalenga, Julius Mwita anakwenda Musoma mjini, Hemedi Ali Lindi mjini, Selemani Matthew Mtama na Ezekiel Wenje yeye amekwenda Nyamagana, Sofia Mwakagenda Rungwe, Catherine Ruge Serengeti, Joyce Sokombi Musoma mjini, Gimbi Masaba Musoma mjini na Salome Makamba Shinyanga mjini, bila kumsahau Grace Kiweru ambaye anakwenda Vunjo. Lucy Owenya yametia nia kule Moshi vijijini, Rebeka Mdogo Arumeru Mashariki, Ana Gidaria Babati mjini, Joseph Komba Muheza na Tunza Malapo Mtwara mjini, bila kumsahau Zubeda Sakuru yamekwenda Tunduma. Hiyo ni Rebeka Mgodo. Latifa Chande Liwale, Sabrina Sungura Kigoma mjini, Roda Kunchela Mpanda kule mjini, Hawa Mwaifunga Tabora mjini, Susan Masele Ilemela na Anatropia Theonest Kiero ambaye nakumbuka uchaguzi uliopita alikuwa pale Segerea, Upendo Peneza Busanda, Jessica Kishoa Iramba Magharibi na Louis Magereli Kigamboni. Majimbo ambayo watu hawajajitokeza na hakuna wagombea ni Pangani, Mkinga, Handeni mjini, Mlalo, Handeni vijijini pamoja na Singida Mashariki.